إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo ni kwa unwan ijue yaqini yako, ijue yaqini yako kwa Mola wako. Na yaqini ni kinyume na shaka. Sasa tukisema ijue yaqini yako, kuwa na yakini kwa Mola wako na usiwe na shaka yoyote kwa Mola wako mlezi. Tunaanza khutba yetu kwa kifungu cha al-amiru bil ma'rufi wan nahi 'anil munkar, ambao al-amiru bil ma'rufi wan nahi 'anil munkar qad tasawarahu shukukun fi hayatihi al-ihtisabiyya, mwenye kuamrisha mema na mwenye kukataza mabaya, imekuwa juu kwake shaka nyingi katika maisha yake ya tumo lake. Waqalakum ala masiri amali, ana naqalak, dhiki juu ya maregeo yake au amali yake anayoifanya mwisho wake. Wala yaqdi ala hadha alqalaq, hakuna kitakachoondosha dhiki hizi kwa mtu. Wayuzilu tilka alwasawisa washukuk, na kuondosha wasiwasi huo na shaka hizo. Wayatruduha, na kuzifukuza. Illa alyaqinu, isipokuwa yaqini, awe na yaqini. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema, walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin, hakika kimechangulia kilima chetu kwa waja wetu wajumbe wale tuliowatuma. Innahum lahumul mansurun, hakika wao ni wenye kunusuriwa, ni wenye kupewa ushindi. Wa inna jundana lahumul ghalibun, na jeshi letu ndilo litakalopata ushindi. Lakini hilo kwa Muislamu, kwa mu'min, lataka yaqini, na lazima uwe na yaqini, usiwe na shaka, kwa sababu haya yametoka kwa mkweli. Alhaqul yaqin ndiyo alioeleza haya. Akaeleza kwenye aya nyingine, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad, hakika yetu sisi ndio wenye kuwapa ushindi wajumbe wetu, si wajumbe tu, walladhina amanu, na wale walioamini, fil hayati dunya, katika uhai huu wa dunia, wa yawma yaqumul ashhad, na siku mashahidi watakaposimama. Sasa hili ni lazima liwe na yakini kwetu, kwa sababu limezungumzwa na ambaye maneno yake hayana shaka kabisa, ni Allah tabaraka wa taala. Alyaqinu billah, ijue yakini yako kwa Mola wako.
Ili tupate utamu wa yaqini wa Mola wetu, jalisi salihin, kana watu wema, kana watu wema, tuhawiluka min sittatin ila sittatin. Ukikaa na watu wema, basi watakugeuza wewe. Kikao chako cha watu wema kitakugeuza kukutoa kwenye mambo sita kukupeleka kwenye mambo sita mengine. Minashaki ila yaqini, ukikaa na watu wema kikao chao kitakutoa kwenye shaka kukupeleka kwenye yaqini. Minarriyai ila al-ikhlas, kitakutoa kwenye ria, kuonyesha onyesha ufanyavyo, ila al-ikhlas, kukupeleka katika ikhlas, ulifanyalo ukachikiwe kumfanyia Mwenyezi Mungu. Minal ghaflati ila dhikri, kitakutoa kwenye kughafilika kikupeleke kwenye dhikrullah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Minarraghbati fi dunya ila raghbati fil akhirah, kitakutoa kwenye raghba cha kupenda dunia kikupeleke kwenye bidii, raghba ya maisha ya akhira. Min su'i niyati ila nasiha, kitakutoa kwenye nia mbovu kikupeleke kwenye nasaha. Vikao vya watu wema natija yake ni hiyo. Ulama wetu sema kitakutoa kwenye mambo sita kikupeleke kwenye mambo sita hayo. Al-Imamu al-Baihaqi asema al-yaqinu, yaqini huwa sukunu alqalbi, ni kutulia kwa moyo, inda al-amali, wakati wa kutenda, bima sadaqa Allah bihi alqalb, kwa yale mambo ambao moyo umemsadikisha Allah. Falqalbu mutmain, ukiwa na mfumo huo moyo utatulia. Laysa fihi takhwifun min ash-shaytan, hautakuwa na hofu wa shaitan. Wala yuathiru fihi takhawufun, wala hauathiriki kwa hofu. Falqalbu sakinun aminun, moyo utakuwa na utulivu na moyo utakuwa na amani, lakini bora uwe umeujenga kwa yakini ya Mola wako. Nitakupa mifano. Laysa yakhafu min ad-dunya qalilan wala kathiran, haogopi katika dunia kwa uchache wala kwa wingi. Kwa nini? Kwa sababu umebunika moyo wake kwa yakini ya Mola wake. Tayib, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu fi kitabihi Zadi al-Ma'ad asema la yatimmu salahu al-abdi fi ad-darain, hakutimii kuchengea kwa mtu katika nyumba mbili, nyumba ya dunia na nyumba ya akhira. Hakutimii kuchengea kwa mja katika nyumba mbili illa bilyaqini wal afia, isipokuwa kwa yakini na afia. Afia yako mzuri, yakini yako mzuri kwa Mola wako, utapata salah katika dunia. Kwa nini? Ibnul Qayyim asema falyaqinu yadfa'u anhu uqubati al-akhirah, yakini huondosha mateso yale na dhiki za akhira, huondoshwa na yakini yako. Je, afia? Wal afiyatu tadfa'u anhu amrad ad-dunya, afia huondosha maradhi ya dunia, min qalbihi wa badanihi, katika moyo wake mwanadamu na katika mwili wake. Haya yako katika Madariju Salikin volume ya pili safa 399. Ujenzi wa mtu wa kuwa na yakini na Mola wake. Sasa mimi khatibu ni wa kujiuliza, na wewe msikilizaji ujiulize, kila mmoja, je, kila mmoja ana yakini kweli na Mola wake? Tuna yakini kweli na Mola wetu? Inshallah iwe hivyo, lakini kwenye kumbukumbu za wema wetu waliotutangulia watatufanya sisi pia tujengeke kwa kujijenga kupitia kwa mafunzo yao, kwani wao salafu na saleh ndio walimu wa dini yetu hii, kwa sababu walitaharaj kihakika kwenye madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na wakapata taufiki salafu na saleh kwa kule kulichukua elimu moja kwa moja, na baraka za Mungu zikaingia, kitokacho kwa mtume kwenye mdomo wake kikiingia kwenye mishipa ya masahaba, kiuhakika ndipo wakawa hawakuchecheka kwenye mazito ya dunia, wala hawakuwa na shaka na utendakazi wa Mwenyezi Mungu, wakaweza kutembea katika dunia hii, mtu akijijua mimi natembea na ni katika watu wa peponi. Subhanallah, hao ni watu wa kuchezewa? Hao si watu wa kuchezewa jamani. Yaani mtu atembea ama uko barazani azungumza na wenzake akijijua mimi ni katika watu wa peponi, au wengine wakizungumza fulani na fulani twazungumza naye na twafuatana naye, lakini twajua ni katika watu wa peponi. Kwa hivyo eleweni na mimi nielewe ya kwamba wametembea katika ardhi ya Mungu hii waheshimiwa ambao hawakuwa na wasiwasi. Twangoja saa tu ya kuondoka katika dunia hii, twende tukapokewe vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawakuwa na shaka, walitolewa shaka na Al-Haqqul Mubin na wakatolewa shaka na As-Sadiqul Masduq Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Sufyan ibn Umayya asema, sikiliza jinsi wanavyotufundisha mtu kuwa na yakini na Mola wake. Na ukiwa na yakini na Mola wako, hakuna chenye kukupa usumbufu katika dunia hii, hakuna chenye kukutisha katika dunia hii, na lolote linalokusibu na lolote litakalokupata min khairin au sharrin, haibadilishi kwenye imani yako kitu chochote wala kupunguza chochote katika imani yako. Kwa nini? Kwa sababu itikadi yako kali kwenye uyakini wako wa Mola wako, wajua ya kwamba halinifiki lolote la khairi ama la shari isipokuwa kwa maandiko ya Mwenyezi Mungu, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Hiyo ndio yakini ya uhakika, usiwe na shaka. Sufyan ibn Umayya asema, dakhala Hisham ibn Abdul Malik, aliingia Hisham kijana cha Abdul Malik al-Khalifati al-Amawi al-Ka'bata. Hu bwana aliingia al-Kaaba. Tukua darasa kamili kwenye hili, ikiwa wa kwanza kuitukua darasa mimi mzungumzaji, pia na mimi mpate mafunzo kwa waheshimiwa hawa walimu, na kama hata hatutawapata kwa yote, lakini pia tusiwakose kwa yote biidhnillah. Alipoingia Al-Kaaba, Sufyan ibn Umayya asema Hisham bin Abdul Malik al-Khalifati al-Amawi aliingia Al-Kaaba, faraa Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Huyu bwana alipoingia Al-Kaaba akamuona huyu bwana Salim, akamwambia Hisham, salni hajatan. Sikiliza sana, yakini ya mtu ya uhakika kwa Mola wake na kuntegemea Mungu kidhati bila kuntegemea mwanadamu, hata kama mwanadamu ana kuwa ama jaha ama ufalme ama pesa za kisampuli gani. Yakini yako iwe ni Mungu wako, na kwamba alokuzidi kinamna yote, kifedha, kinguvu, kiutawala, hakuzaliwa nao, zote alipewa na Mungu, na ni Mungu huhu wa haki alompa huyu akampokonya akampa yule. Yakini hiyo ni ijengeke kwangu na kwako. Lakini nafikiri hapa ndipo penye mitihani mikubwa. Hebu tuendeni tukaone maneno. Akamwambia salni haja, hebu niulize haja, na hapa yamaanisha haja yoyote. Qala, akasema kumjibu huyu Salim bin Abdullah bin Umar bin Khattab, amuulize Hisham, salni haja, akamwambia inni la astahi min Allahi an as'ala fi baitihi ghairahu, mimi namuona haya Mwenyezi Mungu kumuomba kwenye nyumba yake mwengine. Sikia maneno, mimi naona haya Kumuomba mwingine kwenye nyumba yake Mungu. Inni la astahi min Allahi an as'ala fi baitihi ghairahu. Basi Bwana Salim bin Abdullah bin Umar bin Khattab akanyamaza. Falamma kharaju, sikia mafunzo. Falamma kharaju, walipotoka sasa, washatoka msikitini, na huyu siaona haya kumuomba mwingine kwenye nyumba ya Mungu. Walipotoka nje akamwambia, falana salni hajataka, hai sasa niombe haja yako, kwa maana tuko nje ya msikiti sasa, tuko ndani ya msikiti. Bas faqala Salim, min hawaiji dunya am hawaiji al-akhirah, je, ni kuombe haja za duniani ama haja za akhira? Sikiza salafu na saleh jama, na mtu ajitahidi katika kujifananishe, ajifananishe kama si kwa yote, lakini asikose yote. Hawa watu sio mchezo bana, na lazima iwe siwe mchezo, kwa sababu mcheguo la Mungu kwa watu hawa kumchegulia mtume wake marafiki zake, na kumchegulia mtume wake mawaziri wake, na kumchegulia mtume wake wenye kuitetea uhakika dini yake. Kwani utetezi wa kumtetea Mtume Muhammad ndio kilele cha dini hii. Sasa sikiliza alivyouliza, wataka nikuombe, tuko nje ya msikiti, nikuombe mambo ya duniani ama mambo ya akhera? Jibu, bal min hawaiji dunya, bali niombe mambo ya duniani ili nkukidhie haja yako. Sikia yaqini ya Mungu. Wallahi, ajibiwa, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma sa'altu dunya man yamlikuha fa kaifa as'alu man la yamlikuha, sikumuomba dunia aloimiliki dunia, vipi ni muombe dunia asoimiliki dunia? Ya salam, alyaqinu billah, mtu kuwa na yakini na Mwenyezi Mungu. Sikumuomba dunia mwenye kuimiliki dunia. Mwenye kuimiliki dunia nani? Sikumuomba yeye dunia, vipi ni muombe dunia asiyeimiliki dunia? Alyaqinu billah, hiyo ndio ukweli wa mtu kuwa na yakini na Mola wake. Tayib, ndipo Abdullah ibn Mas'ud tilmidhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam asema haya, alyaqinu yaqini alla turdhiya an-nasa bisaqtillah, ni wewe usiridhishe watu kwa kumkasirisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata ukijitahidi kuridhisha watu, mtu haridhiki. Unganridhisha, ridha nnasi ghayatun la tudrak, namna utakavyokuwa. Ndugu yangu katika imani, Ibn Mas'ud asema yaqini alla turdhiya nnasa bisakhtillah, ni wewe usiridhishe watu kwa kukasirika Mungu, hata wakasirike watu, lakini kwa kuridhika Mwenyezi Mungu. Wa alla tahmada ahdan ala rizqillah, usimuhimidi yoyote na kumpa sifa juu ya riziki za Mungu. Ungapata ruzuku kupitia kwa mikono ya watu, weka kuwa watu sababu ya zile ruzuku, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye Ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin. Lakini juu ya yote hayo, atainahu min kulli shay'in sababa walladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Sababu ziko, lakini usizifanye sababu ndizo ngome za kutegemewa, kwamba matimbuko ya riziki zangu mimi zitumbuka kwa sababu ya mtu fulani au mwanadamu fulani. La, si yakini. Kuwa na ukweli, uyakini wa Mola wako. Utika Allah, usinilaumu yoyote kwa kitu ambacho Mungu hakukupa. Ambacho Mungu hakukupa usinilaumu mwingine. Mwingine si sababu ya pacho lako. Sababu ya pacho lako Mola wako. Na wallahi billahi, hebu tutokeni na yakini hii. Weka yakini yako kwamba maadamu navuta pumzi zangu bado zangu zipo, na maadamu zangu zipo, dhamana ya Mungu haijafutwa katika Lauhul Mahfuz.
Min qauli llahi tabaraka wa taala, wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Dhamana iko pale pale, bora uwe wavuta pumzi tu, lakini ushafukiwa kaburini, ya shaisha yako duniani ni mpango mwingine au jua yeye katika mipango ya kiakhera biidhnillahi alkarim. Fa inna rizqa, sikia zake, hakika riziki la yasukuhu hirsu harisin, haivuti na kuipeleka kwa mtu pupa la mwenye pupa. Hata kajitahidi mimi kutaka kukusogezea ruzuku zako, abadan siwezi. Wala yarudduhu karahiyatu karihin, wala hairegeshi ruzuku ya mtu utukivu wa mwenye kutukia. Mimi hata kama natukia, wewe usiwe na kazi pahala fulani, shirika fulani ama kampuni fulani, lakini maadamu Mungu mwenyewe ataka mimi niwe ni mmoja kati ya wafanyikazi wa shirika fulani, abadan hakuna vizingiti, hakuna pingamizi. Ni ghururi tu zetu sisi wanadamu kujipeleka kwenye kuwa mpaka tukataka kuyatukua baadhi ya madaraka ya Ilahi. Wala haula wala quwata illa billah. Mpaka mwanadamu amekuwa humcha mwanadamu na kubabaika kwa mwanadamu na hana lolote. Kwa nini humbabaiki Mola wa wanadamu? Kwa nini wewe usio na wasiwasi na Mola wangu? Sahabatu Rasulillahi walikuwa na wasiwasi hata ya ugonjwa. Pengine mtu miezi miwili miezi mitatu hapati hata kitwa, akijiuliza nina nini mimi kweli? Nakosa mimi, nimemkosea Mola wangu, sina mitihani hata kuumwa na kitwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akimpenda mja wake humpa mitihani ya kila aina. Ukitizie tu kana kipingwa hupajuu asala. Watu walikuwa na wasiwasi wa kisampuli hiyo. Sisi tuna wasiwasi kama kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa na yakini kweli kweli. Fa inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye juu, biqistihi, sikia maneno tamu, kwa usawa wake, wa ilmihi, na ilmu yake iliyochangulia azali, wa hilmihi, na upole wake, jaala rauha wal farha, amejalia rehma na akajalia faraja na akajalia furaha, fil yaqini waridha, kwa yakini na ridhaa. Mtu ana yakini na Mola wake na mtu ana ridhaa na Mola wake. Nilipachalo maandiko wa Mola wangu nimelipokea kwa kuridhika. Huo ndio mwenye raha. Wajaala alhamma walhuzna, kajalia dhiki na sikitiko, fi shaki wasakhti, iko katika mtu kuwa na shaka shaka na mtu kukasirika na maafa na matokeo na aqdar min khairin au shar. Hiyo ni yaqini. Waislamu waheshimiwa, hakadha hayatu salafi fil qawli wal amal, ndivyo jinsi yalivyokuwa maisha ya masalaf, salafu na saleh, kwenye kunena na kwenye kutenda. Hebu tupate neno la uburuda wa nyoyo ili zijengeke nyoyo zetu kiakini kwa kufuata walimu ambao walihitimishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ibn Imran sema sami'tu Hatim rahimahullah al-Asam wa sa'alahu rajulun, mwanamume mmoja akamuuliza huyo Hatim al-Asam, ala ma banaita amraka fi tawakkuli ala Allah, jambo lako wewe huwa umelijenga vipi katika kumtegemea Mungu? Si kila mtu una anavomtegemea Mungu wake, na si kila mtu una misingi yake ameishika, hii ndio misingi yangu wa kumtegemea Mola wangu, au sivyo? Bila shaka. Sasa alipoulizwa ala ma banaita amraka fi tawakkul ala Allah, qala, akasema ala khisalin arba, mimi nimejenga misingi yangu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu kwenye sifa nne na kwenye mambo manne. La kwanza ajibu, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'annat bihi nafsi, Mimi nimejua na nina yakini kwa Mola wangu kwamba riziki yangu hailiwi na mwingine asiyekuwa mimi. Nilipolipoza kwa hilo, roho yangu ikapata utulivu kwa kuwa changu changu hakiliwi na mwingine. Billahi alayhi. Moja, waalimtu, na nikajua, anna amali, kwamba amali yangu ninayoitenda, la ya'maluhu ghairi, hataifanya mwingine. Ile kazi ambayo ishapicha ni yangu, ni yangu, haifanywi na mwingine, lishapicha kwa Mungu, na yakini hiyo. La pili, yani ujenzi wangu wa kumtegemea Mola wangu nimejijenga kihivyo. Waalimtu anna almauta yatini baghtatan, na najua kwamba mauti atanijilia mimi mara moja, na ni kweli. Astaghfirullah, subhanallah. Mungu atupe husnul khatima. Wangapi wako sawa kabisa mara katika rukuu? Mungu atujalie hivyo pia, nkufa katika amali nzuri, katika rukuu jumla. Wangapi katika sijda, sijda jumla, subhanallah. Msaa ikifika kwenye wema na kwenye uovu, kwenye utiifu na kwenye kuasi, amri ikija, oda ikitoka, kutumwa askari wa Mungu watiifu, alladhina la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wakikudiriki popote watalishughulikia swala lako namna utakavyokuwa. La ilaha illallah. Sasa kasema alimtu anna almauta yatini baghta, nikajenga tawakuli yangu kwa Mola wangu. Fana ubadiruhu, basi mnafanya haraka kujirekebisha rekebisha lialo liye kwa bandari salama. Wa alimtu, na nikajua, anni, kwamba mimi, la akhlu min aini llahi haithu kuntu, siepukani na jito la Mungu na popote nitakapokuwa. La ilaha illallah. Hebu kila mmoja alitia akilini, hii ndiyo yaqini ya wema waliopita. Mimi nendapo najua ainullahi lan tanami, jito la Mungu halilali. Japokuwa sisi twajitahidi kujificha na mambo, lakini kujificha na macho ya watu, ndivyo sivyo? Wewe ukitaka kufanya lolote, kwanza warekebisha mazingira tembelecho. Hata kama wataka kwenda kuzini, nyumba ya uzinifu ni hii, kiingia talipata litakalo la uzinifu. Ukisimama hapo huingii ala tul, moja kwa moja huingii. Tazunguka yamina shimala, uangalie juu, uangalie chini, huvaa sana saa uvae kutoka nyumbani, ufawe uivae, uangalie chini, uvue viatu ya nini, yote hayo hayo yote wataka kuangalia, nikiingia hapa liko jito la mtu litaniona, kwa sababu hapa si nyumba mzuri. Maskini maghrur huyu hajui ya kwamba Allah jalla jalalu fi samawati alula, juu ya arshi yake stawa, anantazama, jito lake linantazama, lakini hako huu mwenye kufanya hayo kwamba atazamwa na Mungu, lakini yeye hutefuta namna asionekane na mwanadamu. Ndipo yule mwenye kusema akasema hivi, hata wewe mwenye kudhulumu, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu, usidhulumu ujionapo una uwezo. Fadhulmu akhiruhu yatika binnadami, dhuluma mwisho wake itakuletea majuto tu. Kwa nini? Tanamu ainaka, macho yako yatalala usiku, shadhulumu. Walmadhlumu muntabihu, mwenye kudhulumiwa uko macho. Yad'u alaika, tena hukuapiza, nimefanya kazi bwana, nimejisumbua, mwaga jasho, na pengine haki yangu sikupewa kamili, nimepewa nusu na bosi, na hiyo nusu ikapata hodari akaichukua bila ya kazi yoyote. Walmadhlumu muntabihun yad'u alayka, anakuapiza. Shuf, wa ainullahi lam tanami, na jito la Mungu halilali, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ndugu yangu katika imani, kisha akasema wa alimtu anni la akhluwa min aini llah haithu kuntu fa ana mustahi minhu, mimi nina haya, siwezi kufanya jambo lolote na Mungu anitazama, na muonea haya Mungu, simuonei haya mwanadamu. Tuyatieni dirani yote haya kwenye hotuba hii. Sisi kwa watu tuko vipi?
Na sisi kwa Mungu wa watu tuko vipi? Yakini zetu ni za ukweli kwa watu wenzetu, ama yakini zetu ni za ukweli kwa Mungu wa watu wenzetu? Bali linsani ala nafsihi basira. Akhiran yaqulu al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah. Sikiliza maneno ya yaqini. Haya maneno yafunga khutba yetu, pia maneno ya yaqini kwa imamu wetu mmoja katika wema waliotutangulia, Al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Asemaje? Angalia shairi zake maarufu, tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi, nimetegemea katika riziki zangu kumtegemea Mola wangu ambaye ndiye mruzuku wangu, bosi wangu aliyeniandika kazi si Ar-Razzaq. Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin ni Rabbu samawati al-ula. Sikia Imam Shafi, nimetegemea katika riziki zangu kumtegemea Mola wangu ambaye ni muumba wangu. Wa aiqantu, kisha nikawa na yakini anna Allaha la shaka raziki, kwamba Mungu hakuna shaka ataniruzuku tu, hata ukipinga ruzuku zangu zitakuja tu na uone na starehe kwenye riziki zangu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupingika. Imamu Shafi asema wama yaku min rizqin falaysa yafutuni, chochote ambacho kimekuwa riziki na ni yangu hakiniponyoki. Walau kana fi qa'il bihari alawamiki, hata kama iko kwenye kina cha bahari, bahari alawami, kina cha bahari ya kisasa, kama riziki zangu ziko hapo itatoka inijilie. Sayati biha Allahu alazim bifadli, Mungu ataileta, ambaye Mungu ni adhim, kwa fadhila zake ataniletea. Walau lam yakun minni lisanu binatiqi, hata kama mimi sina ulimi wa kutemka, hata kama sikutemka, maadamu riziki yangu itanijilia tu. Angalia mwisho Imam Shafi kafunga nini? Akafunga kusema fa fi ayi shay'in tadhhabu an-nafsu hasratan, katika jambo gani hii nafsi ya mwanadamu huenda ikawa na majuto na lawama nyingi. Waqad qasama ar-rahmanu rizqa al-khalaiqi, na Rahmani ashagawa ruzuku za makhluki. Ruzuku za makhluki Allah ashagawanya. Ni mimi na wewe kuwa na yakini ya kwamba haifungiki riziki yangu mpaka ifunge Mola wangu, wala haifungiki riziki yako mpaka ifunge Mola wako. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu wenye yakini na tufe hali ya kuwa na yakini kama ilivyothubutu katika hadithi iliyosihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.